Wezee unakunywa bamia la nini?
Ili ambao ongeza msisimko na wenye madeni.
Kweli? Kwa mtu akiwa na deni ndo anakunywa hilo? Linamsaidia nini?
Sisi gea tuna madeni.
Ndio.
Kuna muda hata mwanamme anaweza akakushika shavu usipate msisimko, ukaona kama umeshikwa na chuma, umenielewa eh?
Eh. Ndio. Kweli, kweli.
Lakini baada ya kuja mwanasayansi kutupa somo wanawake wa mji huu, akasema nyinyi mnaonekana hata mili yenu haina ute.
Eh. Eh. Eh.
Ute ni nini? Ute ni huu. Ina maana maradhi ya miguu ya kwenye jointi hauna, mmekauka.
Kila kitu. Ndio. Eh.
Sababu ute unafanya kazi endapo wewe una relax.
Ni kweli.
Una relax kwenye kupika, una relax kwenye mahusiano kokote.
Mm. Mm, mm.
Sasa sisi kutwa madeni gea.
Madeni. Vikoba.
Kuna muda mpaka mwanamume anakuuliza kama unadaiwa madeni nikulipie kwa sababu una mawazo.
Eh.
Lakini daktari alivyotushauri tutumie bamia.
Eh.
Sikufichi gea.
Mm.
Kila mtu hapa ana chupa lake.
Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri tu.
Na ili tulivyogundua watu wana madeni na watu wengi hawafiki Kilimanjaro baada ya kuamba hizi.
Eh. Eh.
Kila mtu ana machuma yake 7.
Kwa hiyo mnaona kila mtu anakunywa bamia. Mnajiuliza kumbe na yeye pia shida ulikuwa nayo.
Sasa hivi unapita Mkata, unaelekea Tanga, Kilimanjaro, shuu, bibamia.
We, usiniambie.
Mlima tunaupanda kabisa, unaona mlima kileleni juu, unaona kabisa hali ya hewa baridi.
We, barafu zote unakutana nazo.
Hey! Achana na hii.
Wewe.
Kwanza wazee wenyewe wanauliza, jamani, nikulipie tena ule ni Kilimanjaro?
Eh.
Nilipie, unakata chukua michupa yako 7. Hey!
Kwa hiyo kipindi kile mpaka mume anakuuliza kwani una shida gani?
Gea we. Kuna muda unamwangalia mume wako unasema, Mungu, huyu baba angenijua angekaa mbali na mimi.
Maana haupo pale. Mm. Jamani.
Lakini ndio hivyo.
Eh. Kwa hiyo unaleka na chumvi kidogo?
Uwe kichochote gea, tena mwingine anapenda kama juisi.
Ah.
Hey, mambo yanakuwa mswano du.
Kweli.
Hey, hata mumeo unamtengenezea nzuri.
Na yeye anakunywa.
Hey, mimi nishamuona mwanamume katoka vizuri afa kadondoka chini pumi goti imekufa ganzi. Hii nzuri.
Anakuwa na uteute.
Anapata magoti kuwa freshi, mwanamume anarudishwa kumbukumbu, na we mwanamke unakuwa kidogo uko romantic.
Mm. Mm. Mhm.
Sio romantic.
Ndio naelewa.
Romantic girl.